Muulizaji anasema, kama mimi ni pilot naendesha ndege na ndani ya ndege kuna bebwa pombe pamoja na kugaiwa abiria, je, kuna uharamu wa mimi kuendesha ndege hiyo? Jawabu ya wenye ilmu, kwanza kwa kweli ni jambo linalosikitisha kwamba hata ndege za nchi za Kiislamu kuna zile ambazo zinachukua ulevi ndani yake na kuwapa watu ambao wanaagiza ulevi wakati wa safari. Hili kwa kweli linasikitisha sana na ni miongoni mwa kuathirika Waislamu kimawazo, kuathiriwa kimawazo na wasiokuwa Waislamu mpaka wakafikia kuwa hawajiamini nafsi zao, wakawa wanaiga wigo uliokuwa ni pofu. Hata katika mambo ya kuangamiza kama haya hawawezi kuwa khalifu wasiokuwa Waislamu. Ni jambo ambalo linasikitisha na pasa Waislamu kabisa waepukane na biashara hii haramu na kabisa wasiwape watu mitihani ya kushiriki katika biashara hizi haramu. Sasa ikiwa pametokezea mtihani huo kwa pilot, kwa vile watu hawasafiri kwa ajili ya kulewa, wengi wao wanasafiri safari zilizokuwa halali, wenye kwenda matembezi, wenye kwenda matibabu, wenye kwenda kutafuta ilmu, wenye kwenda kutafuta biashara na mengineyo. Ni wachache ambao katika safari ile watakuwa wanataka kulewa. Kwa hiyo halali ni nyingi zaidi kuliko haramu katika hali hii, na kwa ajili hiyo wenye ilmu wanasema ikiwa pilot atakutikana na mtihani huo kwamba ndege anayoendesha mna ulevi ndani yake, basi iwapo yeye hashiriki katika kuubeba wala kuugawa, kuubeba kwa maana kuchukua yeye mwenyewe kwa mikono yake, wala kuugawa yeye kwa mikono yake, wala hata kurekodi yeye katika mabuku fulani kwamba anachukua kiasi gani cha ulevi na mfano hayo, au kulipia pesa na mfano hayo, ikiwa hashiriki moja kwa moja kwa namna hii au nyingineyo, basi yeye anayo ruhusa ya kuendesha ndege hiyo, kwa sababu nia yake yeye si kuchukua ulevi wala kugawa ulevi, isipokuwa anafanya kazi ya kusafirisha hao wanaosafiri, na ile ndege si miliki yake, yeye kaajiriwa tu pale. Kwa ajili hiyo, ikiwa yeye hahusiki kabisa na biashara hii haramu, yeye anayo ruhusa ya kuendesha ndege hiyo, ingawa bila shaka kama atapata ndege nyingine iliyokuwa iko safi, haina kabisa haramu kama hizi, bila shaka akihamia katika ndege hiyo itakuwa ni aula kwake yeye. Asipopata basi anayo ruhusa, madamu yeye hashiriki kwa namna ya moja kwa moja katika hii biashara ya ulevi. Wallahu a'lam.